Lakini ondoa woga na Mungu atakupigania. Simama kwa imani. Woga inaleta mashaka, na mtu akiwa na mashaka imani yake inakuwa bure. Yaani imani ya mtu mwenye mashaka inaenda inapeperuka, haina msimamo. Ondoa woga, Mungu yuko pale na Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Mungu ndiye anajua yenyewe inakuogopesha, mzigo yenyewe inakuogopesha, shida yenyewe inakuogopesha, vita vyenyewe inakuogopesha, maneno yenyewe inakuogopesha, unasikia kabisa hautulie. Mungu ye peke atakupigania. Ondoa woga, vita ni vya Bwana. Tunafika kwa mwisho, ila tunataka kuomba. Wewe ambao unasikia woga, labda unalala, labda unatembea, labda uko fasi fulani, unasikia kabisa hauko hautulie. Kuna kitu ambayo inakuogopesha katika maisha. Inaweza kuwa kitu fulani, woga inaletwa labda na mzigo wa madeni, na mzigo wa maisha magumu, na mzigo wa magonjwa, ndio vita mbalimbali. Tunaenda kuomba Mungu ili Mungu akuondolee ile mizigo ambayo inakuchanganya na kuletea woga. Mungu aweze kuichukua peke yake, kwa sababu ndiyo Yesu Kristo anasema tumutwike mizigo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa ambao wanasikia ujumbe huu na wana mizigo ambayo inawakopesha, wana shida ambazo zinawatia katika woga. Bwana, uende kuwakumbuka kwa maneno yao, wanajieleza mahali walipo, na shida hiyo Mungu naijua. Kabla hawayasema, Mungu najua shida ya kila mmoja. Na ndio maana Bwana tunaomba ile yoyote ile ambayo inaweza kuleta woga katika maisha yetu, katika maisha ya wale ambao wanatusikia, tunakutwika Bwana, wewe uende kuiondoa ili tusikie kabisa tumepumua, tusikie tunafurahi katika wewe Kristo, tusikie tumeburudika. Walio na shida za magonjwa na mambo mengine tunawaombea kama Mungu yake, na wengine Bwana wakumbuke, wapiganie vita vyote vile ambavyo adui amefanya juu yao. Asante kwa sababu Mungu kwa mwaminifu na unatenda ishara kila dakika, na hizo ishara tunasubiri shuhuda. Asante kwa sababu utafanya hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba Bushaki aombe kwa kutawanyika.
Nasema asante Baba Mtakatifu. Nasema asante katika ibada yetu hii kwa kuwa umetuwezesha hivi tunamaliza punde. Nasema asante kwa kuwa umewezesha mtumishi wako kunena neno lako lizuri na neno la kutufariji, neno la kutuondoa woga, neno la kutuhimiza katika safari. Nasema asante kwa mama alituimbia nyimbo nzuri. Nasema asante kwa nyimbo ya ujumla. Nasema asante kwa mtumishi wako mkameramani. Baba, tutende miujiza kwenye tutaenda popote, naendelea kuwa pamoja nasi hadi siku tutaongeza tena kuonana tena macho kwa macho tukishukuru jina lako. Amen.
Amen. Amen.